Ambalo ni nini? Upendo. Nitasoma kutoka kitabu cha Mathayo. Walio na Biblia tulisema kama uko na Biblia fungua tufuate pamoja. Kama hujui kusoma Biblia, nenda kaketi na mtu ambaye anaweza kuisoma. Kwanza kuna Biblia ngumu ngumu hapa tumezileta za kizungu kizungu kali sana hapa. Kuna wengine unaweza kuwa umeishikilia unaifungua uielewi. Songa karibu na mtu ambaye anaweza kuisoma. Usikae na Biblia hivi hivi tu. Na wale ambao wanaweza kusoma hiyo Biblia ngumu, chukua hiyo ngumu, achilia zile rahisi kwa wale ambao watafaidika na zile rahisi. Sawa sawa. Kama unajua kusoma hiyo ngumu, chukua hiyo ngumu. Usichukue rahisi alafu kuna mwingine umemwachia kule. Sawa sawa. Tutafungua Mathayo 22. Mathayo 22. Mathayo ni kitabu cha kwanza katika Agano Jipya. Tutasoma mstari wa 34 hadi 39. Matthew chapter 22 from verse 34 to 39. Na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na amri ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Tutaongea kuhusu hiyo amri ya pili. Amri ya pili yasema vipi? Mpende jirani yako kama nafsi yako. Tumeona hapo kwamba amri kuu ya kwanza ni umpende Bwana Mungu wako na kila kitu ambacho uko nacho, akili yako yote, moyo wako zote, nguvu zako zote. Wafaa kujiuliza kama wafanya hivi, kama wamfikiria Mungu katika kila kitu wafanya. Lakini leo nataka tuzungumze kuhusu hiyo amri ya pili. Na amesema kwamba yafanana na hiyo ya kwanza, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kuna wale ambao watatumia hii amri ili kuendeleza mapenzi ya kibinafsi, wakisema ya kwamba waona yasema umpende kama nafsi yako, kwa hivyo lazima upende nafsi yako kwanza, sivyo? Kwa hivyo katika akifanya mambo yake, akimake decisions, aki make decisions katika maisha yake, akiamua kufanya mambo yote, anasema wacha nijifikirie kwanza mimi. Lakini hiyo ndio roho ya hiyo amri. Hiyo ndio roho ya hiyo amri, kwamba ukumbuke kujipenda. Kuna mtu lazima akumbushwe kujipenda kweli? Kuna mtu lazima akumbushwe kujipenda. Mtoto akiwa mchanga, anapozaliwa tayari ashaanza kujipenda. Huwa tunaiona, sivyo? Tunaiona mtoto anapozaliwa anapigana na ndugu yake juu ya vitu vidogo vidogo kama hizo toys za kuchezea. Wanapigana vitu vidogo vidogo kama kuketi kando ya mama yake. Hakuna mtu ambaye lazima afunzwe kujipenda. Kitu ambacho unaambiwa hapo ni vile vile unavyojipenda wewe, sasa mpende jirani yako vivyo hivyo. Vile unavyojiwaza wewe, muwaze jirani yako vivyo hivyo. Hiyo ndiyo roho ya hiyo amri. Kwa sababu hakuna yule lazima akumbushwe ajipende. Hakuna yule lazima akumbushwe ajitunze. Hata wale ambao tunasema wanachukua maisha yao, wanajiua. Wanajiua kwa nini? Kuna mwingine atakuja aseme huyu alijiua kwa sababu hajipendi. Lakini utapata kwamba huyo ambaye amechukua maisha yake, ni maisha yake yamekuwa mbaya zaidi. Mateso yamemzidi zaidi kwenye akili, kwenye roho. Yamemmeza sana, hana matumaini. Hadi akasema afadhali nini?
Afadhali kifo kuliko kuendelea na haya mateso. Katika kufanya hivyo sioni kujipenda pia, kwa sababu amefanya hivi, amepima, amepima na akasema afadhali nifanye nini? Nitamatishe haya maisha. Na ni jambo la kuhuzunisha zaidi. Lakini bado katika yeye kuchagua mambo hayo, katika kuchagua kufanya hayo, ni kwa sababu ameona kwamba maisha yamefanya nini? Yamemlemea. Na naomba yule yeyote ambaye ako katika hiyo hali leo, kwamba Mungu Baba atakuja akupe matumaini leo.
Amen.
Kwamba Mungu Baba atakuinua katika ile hali ambayo uko, ili akupe matumaini na ile tamaa ya kuendelea kuishi maisha ili kumtukuza jina lake.
Amen.
Umuhimu wa amri hii ya kumpenda jirani, kumpenda jirani kama vile unavyopenda nafsi yako. Tutafungua kitabu cha waraka wa Yohana mlango wa 4 kutoka mstari wa 7 hadi 8. Hicho ni kitabu kule mwisho mwisho. Mwisho mwisho katika Agano Jipya, 1 John chapter 4 from verse 7 to 8. Yasema hivi: wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Wapendwa, na tupendane, kwa sababu pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yule anayependa ndiye ambaye amemjua Mungu, ambaye amemjua Mungu.
Chapter 4, 7 to 8. Chapter 4, 7 to 8.
Kama inasema hivi tena katika yeye asiyependa hajamjua Mungu, hajamjua Mungu. Kwa hivyo yule ambaye anaishi maisha ya chuki, yule ambaye anaishi maisha ya kudharau wengine, yule ambaye anaishi maisha ya kukejeli wengine, halafu anakuja anasema mimi nampenda Mungu, mimi namjua Mungu, yeye ni muongo.
Mungu.
Hata uombe mara 7 kwa siku, hata uiname mbele ya Mungu mara 20 kwa siku, hata ufunge mara milioni kwa mwaka, lakini wewe ni mtu wa chuki, lakini wewe ni mtu wa kukejeli wengine, unajidanganya kama unamjua Mungu. Haujui sababu Mungu ni nini? Mungu ni upendo. Mungu si yule anayefunga. Wasema wamjua Mungu, lakini kazi yako ni kudharau yule rafiki yako. Wasema wamjua Mungu, lakini unamdharau mfanyikazi wako. Unasema unamjua Mungu, lakini unawadharau ndugu zako. Unajidanganya. Wewe ni muongo na unajidanganya wewe mwenyewe. Yule ambaye hapendi hajamjua Mungu, hajamjua. Kwa hivyo ni muhimu sana tuangalie mioyo yetu, tujue kweli sisi ni watu wa upendo, kwa sababu hii upendo ni ishara, ni alama ya yule ambaye amezaliwa upya. Hii upendo ni alama ya kwamba umepatana na Mungu. Hii upendo ni alama ya kwamba umemjua Mungu. Ni alama. Katika kitabu cha Wakorintho wa 13 nitakuonyesha kitu fulani ilikuwa inaendelea katika hii kanisa ya Wakorintho. Katika hii kanisa ya Wakorintho, ukifungua Wakorintho wa kwanza mlango wa 12, yasema hivi kutoka mstari wa 31. Tutaendelea hadi chapter 13 verse 3. Takeni sana vipaji vilivyo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora zaidi.
Ninaposema kwa lugha ya wanadamu na ya malaika, kama sina upendo, nimekuwa debe tupu iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, mimi si kitu. Tena nikitoa mali yangu yote ili niwalishe maskini, tena niutoe mwili wangu wote uungue motoni, kama sina upendo hainifaidi chochote. Hawa katika kanisa cha Wakorintho inaonekana ya kwamba katika ukisoma huu mlango wa 12, Mungu alikuwa katika Roho wake Mtakatifu alikuwa amemwaga vipaji vikuu katika hilo kanisa. Kulikuwa na mitume kule, kulikuwa na watu walikuwa wanaongea, kulikuwa na watu walikuwa na imani kuu. Wakaanza kuona kwamba ishara ya Mkristu ni kuwa na vipaji vikuu, vipaji vikuu. Wakaanza kuchukiana wao kwa wao, kukaanza kuwa na wivu wao kwa wao. Paulo akakuja kule akawaongelesha kitu fulani kule mlango wa 12, alafu akaja akawaambia ni vizuri kwamba mtamani hivi vipaji. Hivi ni vipaji vya Roho Mtakatifu, si vipaji vya shetani. Lakini nitawaonyesha jambo ambalo ni bora zaidi, bora zaidi. Anasema hata uwe mhubiri vipi, hata uwe mtu wa kupeana mali yako yote kivipi, kama hauna upendo, hauna chochote. Hivi vitu vyote hivi vipaji, kuna vile hata vile hawa watu ambao wanafikiria wao ni Wakristo wanaweza huwa wanazifake. Tukisoma hata wakati wa Yesu alituma wanafunzi wake akawapa vipawa vya kuhubiri na kutoa mapepo. Mojawapo aliyofanya hiyo kazi ni Judas Iscariot. Hata Judas alitoa mapepo. Lakini kuna kitu moja ambacho shetani hawezi fake. Kuna kitu moja shetani hawezi fake, hawezi tengeneza, na hiyo ni nini? Upendo. Kwa sababu yeye anamchukia Mungu na Mungu ni upendo, hawezi tengeneza hiyo. Kitu ambacho kinaonyesha wewe ni Mkristu kamili, wewe ni Mkristu haswa, ni hiyo upendo. Ndio maana Paulo anasema hata uwe na imani ambayo inasongesha milima na hauna upendo, hauna chochote. Hata uwe mhubiri kivipi, unaongea, mtu anasema huyu ni mhubiri kali sana, huyu ni mhubiri anaweza kuichambua hili neno vizuri sana, huyu ni mhubiri bora zaidi, lakini hauna upendo, umekuwa kengele tupu, umekuwa kengele, umekuwa debe tupu, umekuwa debe tupu bila upendo. Hii ndiyo ishara kuu. Upendo ndio ishara ya kwamba umemjua Yesu. Upendo ndio ishara ya kuwa umemjua Mungu. Nikifungua kitabu cha Warumi wa 13 kutoka mstari wa 8 hadi 10. Warumi, Romans. Nikifungua kitabu cha Warumi wa 13 kutoka mlango wa 8 hadi 10, yasema hivi: msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usiwe na tamaa mbaya, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya, bali pendo ndilo utimilifu wa sheria. Katika kupendana tunatimiza sheria.
Anasema kwamba ile sheria yote ya Mungu, ile sheria yote ya Mungu ambayo tunaambiwa katika, tuliisoma katika kitabu cha Kutoka, usiue, usizini, na anasema kama kuna amri yoyote nyingine kama hiyo inajumlishwa kivipi katika hiyo amri? Penda mwenzako kama nini? Kama nafsi yako. Vile unavyojiwaza wewe, muwaze mwenzako naye hivyo hivyo. Vile unavyojitakia mema wewe, mtakie mwenzake naye vivyo hivyo. Tumesoma Warumi 13 kutoka 8 hadi 10. Tumesoma Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia verse 31 tukiendelea 13 hadi verse 3. Yohana wa kwanza wa 4, mlango wa 4 kutoka 7 hadi 8. Katika haya yote natumai tumeona ya kwamba upendo ndiyo alama ya kuwa Mkristo. Upendo ndiyo alama ya kumjua Yesu. Katika kuwa watu wenye upendo tunatimiza sheria. Kwa hivyo kama hiyo ni ukweli, ile ambayo iko on the other side, kinyume chake pia ni kweli. Kama wewe si mtu wa upendo, basi haujamjua Yesu. Nisipate watu hapa wanasema wameokoka, lakini hawasamehei wenzao. Nipate watu hapa wanasema wao wanamjua Yesu, lakini wanachukia wenzao. Tulisema hapa kwamba yule yote ambaye yuko nje ya Yesu ni mfu. Lakini unapojua Yesu, kuna maisha mapya yanayoingia ndani yako, maisha ya huyo Yesu mwenyewe, na hayo maisha ni maisha ya upendo. Kwa hivyo hiyo kuwa mtu wa upendo ni alama, ni ishara ya kwamba hayo maisha yako ndani yako. Wacha tusome hiyo ndio tuone zaidi. Asili ya hii upendo ni nini? Asili yani the nature, tabia zake. Tabia za hii upendo ni vipi? Hii upendo iko aje? What is its nature? What is the nature of this love? Tutaenda tena, tutaendelea kusoma Yohana tena, tunafungua Yohana wa kwanza, huyo waraka wa Yohana. Tutasoma mengi kutoka hiyo waraka. Kutoka mlango, tutaanza mlango wa 4. Mlango wa 4 kutoka mstari wa 9 hadi 11. Chapter 4 from verse 9 to 11. Yaendelea hivi. Tushasoma 7 na 8. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Pendo la Mungu lilionekana kwetu kivipi? Kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili sisi tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo. Si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Maneno hayo ni makali sana. Nataka myawaze na myafikirie. Yasema vipi?
Pendo la Mungu lilionekana katika kumtuma mwana wake pekee awe kipatanisho cha dhambi zetu. Patanisho ni kitu ambacho kinatoa hasira, kinatoa ghadhabu. Ghadhabu na hasira ya dhambi yako. Ghadhabu na hasira ya dhambi yako. Mungu aliitoa kivipi? Kwa kumtoa mwana wake pekee. Si ati wewe ulikuwa unampenda Mungu, ni yeye alikupenda wewe. Wewe ulikuwa unamchukia. Wewe ulikuwa mwenye dhambi, ulikuwa unamtusi, ulikuwa unamdharau, ulikuwa unamkejeli. Lakini hiyo ilifanya Mungu asikupende wewe? Alikupenda licha ya dhambi yako, akatuma mwanawe pekee, yule ambaye amempenda tangu milele hadi milele. Mapenzi yanapenda licha ya. Na inasema sasa, kama Mungu ametupenda hivyo, basi wewe pia inatupasa tupendane hivyo hivyo hivyo. Sisi tumekuwa binadamu ambao tumekuwa watumishi wa wanadamu wengine. Tumeshindwa kupendana kwa sababu ya wanadamu wengine. Unasema mimi siwezi mpenda huyu jirani yangu kwa sababu yeye ni mtu wa chuki. Wewe ulikuwa mtu wa chuki kwa huyu Mungu, na akakupenda bado, licha ya dhambi yako, licha ya chuki yako kwake. Na inasemekana basi kama Mungu alikupenda hivyo, basi wewe pia inakupasa upendane vivyo hivyo. Tusisikie mtu hapa akisema siwezi penda mtu kwa sababu ya hii na ile. Mwangalie Mungu wako, muulize alikupenda kivipi wewe. Wewe ulikuwa mwizi, ulikuwa mwenye chuki, ulikuwa mkejeli, ulikuwa mtu wa kuongea maneno machafu, ulikuwa mtu wa kudharau wengine. Umekuwa mzinzi, umekuwa mwenye tamaa mbaya, na hizo tamaa zinaendelea hadi leo, lakini bado amemtuma mwana wake wa pekee kufa kwa ajili yako. Bado amefanya hivi. Asili hiyo ndio tabia ya upendo ambao unatoka kwa Mungu. Hauna excuses. Ati oh, nilikuwa nafanya hivi, alafu huyu mtu akaanza kuwa mkorofi, basi nami nikamuonyesha mimi pia nina uwezo wa kuwa mkorofi mimi pia. Mungu angekufanyia hivyo wewe leo sasa hivi ungekuwa jehanamu. Sasa hivi ungekuwa jehanamu tunavyoongea. Lakini amekupenda, uko hapa leo unasikia injili yake ya wokovu. Anakuita bado licha ya chuki yako, licha ya dhambi yako, anakuita na mikono ya mwana wake ambayo imedungwa misumari. Bado yakuita leo uje kwake Yesu. Anasema mimi sijali chochote ambacho umefanya, damu ya mwana wangu ni kipatanisho cha dhambi yako. Njoo, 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 usife. Usikubali kufa, usikubali kwenda jehanamu, usikubali ghadhabu yangu ikupate. Mimi nimetoa kipatanisho cha dhambi yako, mwana wangu mwenyewe. Hivyo ndo Mungu amefanya leo, na anaita kila mtu. Anakuita leo, mkubali Yesu licha ya dhambi yako, na kuomba usiwache hii wito iende, na kuomba uangalie na ujue ile pendo ambayo Mungu amekupenda nayo leo, na uje kwake Yesu na uwe mtu wa upendo kama huyu Mungu wako. Tunaenda tena Yohana wa kwanza mlango wa 3. Mlango wa 3 kutoka 16 hadi 18. Nitasoma hiyo na pia mlango wa 5 mstari wa 2 na 3. Nitaanza na hiyo chapter 3 verse 16 to 18. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
Sasa tunaongea kuhusu Mungu Mwana, Yesu Kristu. Kwa hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu unakaa ndani yake huyo? Watoto wadogo, tusipende kwa neno tu wala kwa ulimi, bali kwa matendo na kwa ukweli. Cha kwanza anakuambia mtazame huyu Yesu, mtazame uone ya kwamba ametoa maisha yake kwa ajili yako. Basi nawe pia vivyo hivyo inakupasa, kama umemjua huyu Yesu, uwapende ndugu zako vivyo hivyo. Unatoa maisha yako. Yesu inasemekana kwamba alikuwa anahesabu kwamba yeye ni sawa na Mungu Baba, lakini hakulihesabu kuwa kitu. Alitoa maisha yake freely. Freely, hakuna mtu alimforce. Alijitolea adungiliwe msumari, alijitolea adungwe mishale, alijitolea awekewe taji la miba kichwani, alijitolea atandikwe viboko. Na huyu ni Mungu haswa kwa ajili yetu. Basi hivyo hivyo hata sisi hatuna budi kufanya vivyo hivyo. Hauna budi kujitolea uwekwe taji la miba. Hauna budi kujitolea udungwe misumari mikononi. Hauna budi kujitolea udungwe mkuki kwenye mabavu yako. Hauna budi kujitolea utandikwe viboko kwenye mgongo wako, kwa sababu yule ambaye amekuokoa alikufanyia vivyo hivyo. Hiyo ndio Ukristo. Ndio anakuja akienda akisema, sasa kama yeye alitupenda hivyo, na wewe sasa, anasema kama una mambo ya kidunia na unamwona ndugu yako hana, alafu una block mapenzi yako kwake, je, umekuwa kama Yesu? Yesu aliona kwamba unaenda jehanamu na ni fault yako, ni kutaka kwako kuna kupeleka huko, lakini akajitolea kufa kwa ajili yako. Sasa wewe hauwezi msaidia mwenzako na unajiita Mkristo, unajiita aliyeokoka, unamwona mwenzako anahitaji na unafikiria wacha nisimsaidie, una block hiyo mapenzi. Anatuambia tusiwe watu wa kupenda kwa mdomo, tunapenda kwa matendo na kwa ukweli pia. Ndio ninasoma hapa mlango wa 5 mstari wa 2 na 3. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu, tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Hapa ameambatanisha kumpenda mwenzako na kumpenda Mungu na amri zake. Huwezi mpenda mwenzako kama umpendi nani? Kama umpendi Mungu. Kwa sababu hata hii amri ya kumpenda mwenzako ni amri ya nani? Yake Mungu. Ndio anakuja anatuambia kumpenda mwenzako ni kufanya nini? Ni kujua hizi amri za Mungu. Na amri ya Mungu ni nini? Penda mwenzako. Kumpenda mwenzako ni kujua amri ya Mungu. Na amri ya Mungu ni nini? Penda mwenzako. Amen. Tuko hapa tunataka kujua hii asili ya upendo. Tunataka kujua tabia ya upendo. Tutamalizia na hiyo Wakorintho wa kwanza Kutoka mlango wa 13. Hiyo mlango wa 13 sasa tutaendelea kutoka mstari wa 4 hadi wa 8. Baada ya Paulo kuwaeleza kwamba vipaji ni vitu vizuri ndiyo, lakini kama una vipaji hivi na hauna upendo, wewe si kitu.
Chapter 14.
Akasema nitawaonyesha jambo ambalo ni bora zaidi, na hili jambo ni nini? Ni upendo.
Pendo.
Na huu upendo unajionyesha kivipi? Upendo uko kivipi? Wacha tusome. Fungua Biblia yako, Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 4 hadi 9. Huu upendo unajionyesha kivipi? Ndio kitu tunataka kujua. Watu wanatumia hili fungu wanaliweka kwenye kadi za harusi, lakini hili ni fungu ambalo likija moyoni mwako linafaa kukushtua, linafaa kukufanya uwaze, je, roho yangu iko hivi? Na kama roho yako haiko hivyo, unafaa kumwomba Mungu azidi kukugeuza. Hii hapa ni test. Hii hapa ni test ya moyo wako. Kila unapoishi, kila unapofanya mambo yako, unapofanya maamuzi katika maisha yako, unapokumbwa na shida yoyote, ndugu yako amekukosea, ndugu yako amekuletea swali la business, mtoto wako amekuuliza umfanyie kitu, mama yako amekuwa mgonjwa, unafanya maamuzi kivipi? Maisha yako yanaendelea kivipi? Je, yako hivi? Hii ni test. Hii si kitu ya kuweka kwenye posta, unaweka hapo kwenye picha, unaweka kwenye wall, unaanza kusema oh, unaifanya iwe ni jambo ni ambalo tu Hoja vile binadamu tunapenda mavitu kama TikTok hii, maneno matamu matamu. Hii ni test ya kukuuliza, je, wewe ni mtu wa wewe ni mtu wa upendo kweli?
Upendo.
Na tusome na tusikie, na tunaposoma nataka kila mtu ajiulize kama yeye hukuwa hivi, na si leo pekee. Nataka hili fungu liwe katika maisha yetu kila siku. Yeyote ambaye anajiita mtu wa Yesu, yeyote ambaye anajiita ameokoka, alishike hili fungu, na kila anapofanya maamuzi yake ajiulize moyoni, je, hili fungu liko kweli katika roho yangu sasa hivi? Natumai umefungua. Tuanze kutoka mstari wa 4. Upendo huvumilia. Upendo hufanya nini?
Kuvumilia.
Huvumilia, hufadhili. Love is patient. Love is kind. Je, unamvumilia mwenzako? Je, wewe ni mtu wa subra? Je, wewe ni mtu wa fadhili? Fadhili, yani ni kitu ambacho wafanya. Wengine wanasema wao ni watu wa upendo, lakini kitu ambacho wanafanya ni hawafanyi chochote. Unasema mimi sitaanzisha vita. Lakini mapenzi, upendo si kutokuwa yani hivyo passive pekee, pia inafanya kitu, inakuwa mtu wa fadhili. Are you kind? Wewe ni mtu wa fadhili. Je, unamwangalia mwenzako na unatamani kumfadhili? Unatamani kufanya jambo ambalo litamjenga kimaisha, litamjenga kiroho, litamjenga moyoni, litamjenga rohoni. Si kusema haya, huyu mtu ananitendea makosa, basi mimi ni mtu wa upendo, wacha nijitenge kando. Mapenzi ni inafadhili, inafadhila. Wewe katika kumtusi huyu Yesu alijitolea. Alikuwa mtu wa fadhili hivyo, alijitolea kufa. Waona, mtazame huyu Yesu uone kwamba yeye pia yuko hivyo. Alifanya jambo wakati wewe ulikuwa unafanya yote katika uwezo wako kumchukia na kumtoroka na kumhepa. Yeye akafanya nini?
Akakuwa kind, akakuwa active katika kukuleta. Anafanya, anajileta yeye mwenyewe. Mtu wa fadhila huyu. Kwa hivyo upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauna wivu, haujidai, haujivuni. Hauna wivu, haujidai, haujivuni. Kwa wale ambao unasema unawapenda, wakiwa mambo mema yakiwatendekea, je, unafurahia ama una wivu? Roho yako haifai kuwa na wivu kwake. Ikiwa na fadhila ni kumaanisha inafurahia mambo mazuri inapomtendekea, haina wivu, haijidai, haijivuni. Naendelea, haitafuti, haukosi kuwa na adabu, hautafuti faida yake kibinafsi. Upendo haijiangalii mimi nikipekee, oh, mimi nitaendelea vipi? Ndio sasa unaanza kuwa na majivuno ama kujidai, kujigamba mbele ya yule ambaye unasema unampenda, unataka kujionyesha kwake kwamba wewe ndio mkubwa. Unamsaidia mwenzako, lakini katika kumsaidia unamwongelesha vibaya, unamwongelesha vichafu, unamdunisha hali yake. Hiyo ni upendo kweli? Hiyo ni upendo kweli? Mtu anaweza kuja kwanza akupate katika hali mbaya, umuombe unisaidie, nakuomba unisaidie nilipe school fees, lakini katika kukusaidia kulipa school fees anakuacha usikie ni kama unataka hata kujiua. Anakuongelesha vibaya, anakuongelesha vichafu. Hiyo ni upendo kweli? Haujigambi, una adabu, haukosi kuwa na adabu, haitafuti faida yake binafsi. Hauna wepesi wa hasira. Kama unampenda mtu hata akikukosea, usikie hasira ndio ishapanda ra, na wewe ndio huyo hapo ra. Hiyo si upendo. Nakwambia kama Mungu angekuwa hivyo na sisi sote tungekuwa jehanamu leo. Kama Mungu angekuwa na hivyo na sisi tungekuwa jehanamu sasa hivi. Lakini yeye ni mwingi wa subra. Tunamkosea, anazidi kutuita kwake. Tunamkosea, anazidi kutuita kwake, na mikono ambayo inamwagika damu ya mwana wake. Si mwingi wa hasira, si mwepesi wa hasira. Na wewe pia kuwa kama Mungu wako. Hauhesabu mabaya, yaani hauweki kumbukumbu ya mabaya. Unasema unampenda mwenzako, unasema umekuwa ukimsamehe, lakini baada ya siku 10, siku 5 unasema hapa mahali umefika wewe. Monday ulifanya hivi, Tuesday ukafanya hivi, Wednesday ukafanya hivi, na unasema ulimsamehe. Yesu amekufanyia hivyo wewe? Upendo hauweki kumbukumbu ya mabaya. Mtu akikukosea na umemsamehe, kwako hilo jambo linakuwa limefanya nini? Limeenda. That one is gone. You don't count it against them anymore. That one is gone. Wewe unaendelea, unazidi kujaribu kuwa mtu wa fadhila kwake. Akikukosea tena inakuwa ni kama kwamba amekukosea mara ya kwanza. Ukiambiwa umsamehe mara 77, hata hiyo mara ya 77 kwako iwe ni kama ni mara ya kwanza. Hivyo ndio upendo iko. Kuna mtu hapa ako hivyo? Ni Yesu pekee. Haufurahii udhalimu, yani haufurahii uovu.
Huwezi sema unampenda mwenzako na unapenda maovu, bali hufurahia pamoja na ukweli. Uko na mwenzako hamjui Yesu, uko na mwenzako ni Muislamu, uko na mwenzako ni Mhindu, uko na mwenzako hamjui Mungu, alafu unasema huwa unampenda katika kumencourage kuendelea kuishi hao maisha ili nyinyi wote wawili muwe na ile amani. Hiyo ni upendo. Hakika kama umemjua Yesu, tamaa yako inafaa kuwa kwamba wenzako wamjue Yesu pia, wamjue Yesu pia. Upendo inafurahia pamoja na ukweli, haifurahii na ile kitu ambacho itafanya watu wakuwe na amani kwa hiyo wakati. Hiyo ni kufurahia katika uongo. Afadhali ni tusemezane kwa ukweli. Afadhali tusemezane kwa ukweli. Halafu hata kama hali yetu itaonekana kuwa na magumu magumu kidogo kwa muda, ni afadhali kuliko tujifanye hapa tunaishi kwa amani, lakini na kuzidisha uendelee katika uongo wako. Haufurahii uovu, unafurahia pamoja na ukweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Kwa hivyo katika kupenda, hata kama mtu anakukosea, unastahimili, unavumilia na unakuwa na matumaini. Upendo iko na matumaini, ina matumaini hata kama haionekani sahihi, ina matumaini. Tukija hapa leo tukieneza injili kwa upendo, tuna matumaini moyoni. Hata kama watu hawataokoka leo, tunabaki na matumaini katika huyu Kristo, kwamba Yesu atafungua macho ya mtu, kwamba Yesu hatawacha hizi nguvu ambayo ametupa tuendeleze hii kazi iwe bure. Hata wengine waendelee kukejeli hii injili, wengine wakaushe mioyo yao, bado tunazidi kwa matumaini, kwa matumaini. Vivyo hivyo ndio unafaa kumpenda mwenzako, kumpenda ndugu yako. Ndugu yako anakukejeli, lakini bado unavumilia na unastahimili na unakuwa na matumaini. Hayo ndio mapenzi. Hayo ndio mapenzi ambayo hata huyu Yesu ametuonyesha sisi katika kufa msalabani. Na nitafunga kwa kuuliza sasa, jirani ni nani? Tumeona umuhimu wa huu upendo. Tumeona tabia yake iko vipi. What is this nature of love? Tumeiona. Sasa nakuuliza, unafaa kumpenda jirani yako. Huyu jirani ni nani? Kuna wakati Yesu aliulizwa swali hilo hilo alivyosema, mpende mwenzako, jirani yako kama nafsi yako. Wewe mwandishi akamuuliza, basi jirani yangu ni nani? Yesu alimjibu jirani ni nani? Alimjibu kwa kumpa ile hadithi ya Msamaria mwema. Hadithi ya Msamaria mwema ni kwamba kulikuwa na, alipeana hii ni fumbo tu. Alipeana huu mfano akasema kulikuwa na jamaa fulani Anasafiri kutoka Yerusalemu akielekea Jeriko. Akielekea kule akapatikana na wezi. Wezi wakamvamia, wakampiga, wakachukua kila kitu, wakamwacha kule njiani, yuko karibu na kufa. Akapitia, kumbuka huyu ni Myahudi huyu aliyekuwa anasafiri.
Mkoani.
Ikapitia kwanza, sijui ni Mfarisayo, kuhani mkuu, eh?
Mkoani.
Ulipitia kuhani kwanza, kuhani akakuja akamuona, akapita. Pengine alikuwa na biashara zake. Akasema, oh, nakimbia huku naenda huko. Na huyu jamaa akufa. Akapita akaenda zake. Ikapita pia huyu Levites. Levites pia walikuwa wanafanya kazi katika hekalu. Akapitia naye pia akamuona huyu jamaa anakufa hapo, akaenda zake. Alafu ikapita Msamaria. Msamaria wakati, kwa nini Yesu alitumia hiyo njia ya Myahudi na Msamaria? Kwa sababu wakati ule, wakati Yesu alikuwa anatembea, hawa Wasamaria na Wayahudi walikuwa
Hawaelewani.
hawaelewani na hawaelewani kabisa. Utaona katika fulani wakati hawa Wayahudi wanataka kumtusi Yesu. Ukitaka kumtusi Myahudi vizuri huu wakati, ulikuwa unamuita nini? Ulikuwa unamuita Msamaria. Wanamwita Yesu, wewe ni Msamaria mwenye pepo. Yaani kumwita mtu Msamaria ilikuwa matusi katikati ya Wayahudi. Akasema sasa huyu Msamaria ndio akakuja akamuona huyu Myahudi kule. Akafanya vipi? Akawa mtu wa kumvumilia, akawa mtu wa kumwonyesha fadhila. Alimchukua huyo Myahudi akamweka kwenye punda wake, akamuosha, akamuosha hizo vidonda vyake, akampeleka kwenye hoteli na akamlipa huyo mtu wa hoteli pesa ambayo inatosha kuzidi mwezi. Na akasema naendelea na safari yangu hivi, nikirudi nitakuja. Kama kutakuwa na chochote utakuwa umefanya zaidi ile pesa ambayo nimekupa nitakulipa. Msamaria ndio alimfanyia hivyo. Wayahudi wenzake walimwacha. Ndio Yesu akamuuliza, basi nani alikuwa jirani kwa huyo?
Msamaria mwema.
Akasema huyo aliyemuuliza akasema niwe Msamaria, niwe Msamaria. Katika kuulizwa jirani ni nani, Yesu alijibu kwa kumuuliza nani alikuwa jirani kwa huyo. Wewe unafaa kuwa jirani kwa yule ambaye yuko kando yako. Yeyote ambaye anakuhitaji wakati wowote, unafaa kuwa jirani kwake. Huyu Msamaria alikuwa jirani kwa huyo Myahudi. Alimuona kama jirani yake na akawa jirani kwake. Kwa hivyo yeyote ambaye yuko kando yako na unaona kwamba anahitaji usaidizi wako, huyo ni jirani yako. Kwa hivyo wewe unafaa kuwa jirani kwake wakati wowote. Nitasoma hapa kutoka kitabu cha huu First John tu bado, mlango wa 5 mstari wa kwanza. Tasoma tena. Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristu amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Kwa hivyo yani imesemekana hapa kwamba kama unampenda Kristu umezaliwa na Mungu, na kama unampenda Mungu basi utampenda yeyote ambaye amezaliwa na yeye.
Kwa hivyo lazima kama unasema umezaliwa na upya, jirani yako yeyote ambaye amezaliwa upya, huyo ni ndugu yako. Kama umezaliwa na Mungu na huyu amezaliwa na Mungu, basi unapaswa kufanya nini? Kumpenda. Huyo ni ndugu yako. Mmezaliwa na Mungu mmoja, sivyo? Kwa hivyo jirani yako hapo pia ina include your fellow believer. Yeyote ambaye ameonyesha hakika kwamba amemjua Yesu. Paulo anasema tuwe na tamaa ya kutenda mema kwa watu wote, haswa, hii ni katika kitabu cha Wagalatia, haswa wale walio katika nyumba ya imani, yani wale waliozaliwa upya. Be eager to do good to all men, especially to those who are in the household of faith. You should be very eager to do well to your brothers and sisters in Christ. You need to be very eager to do that. Unafaa kuwa na tamaa hiyo. Huyo ni ndugu yako. Mmezaliwa na mbegu moja, mbegu ya huyu Mungu. Lakini zaidi ya hayo, nitawasomea kitu ambacho hakifunzwi na dini yoyote hii dunia, kwa sababu hakiwezekani. Mathayo mlango wa 5. Mathayo mlango wa 5 kutoka mstari 43 hadi 48. Mathayo mlango wa 5 43 hadi 48.
35, 43, 48.
Yasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Yaani haya ni mafundisho ya hao wakuhani makuu, Wafarisayo. Umesikia ya kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu. Wapendeni nani? Adui. Wabariki wanaowalaani. Watendeeni mema wale wanaowafanyia mabaya. Waombeeni wale wanaowaudhi. Ili kwa nini? Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda nyinyi, mnapata thawabu gani? Hao watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata hao watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi nyinyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Yesu anawauliza hawa watu, anawaambia, yaani kitu anataka kukuonyesha ni kwamba yule ambaye amezaliwa upya ni mtu tofauti, ni mtu ambaye haeleweki na sheria za kidunia, ni mtu ambaye ako katika class ambayo ni kama dunia inamuona ni kama kitu cha kustaajabisha. Anakuuliza, mnafanya nini ya ziada? Kuna kitu ambacho unafanya ambacho dunia haina uwezo wa kuufanya. Anakuambia sasa, kama wewe unapenda tu wale ambao wanakupenda, si wenye dhambi wanafanya hivyo pia? Wale wenye dhambi wanapenda ambao wanawapenda pia.
Anasema hao watoza ushuru hata wao wanapenda wale ambao wanawapenda. Kama unajiita Mkristo, nini unafanya ya ziada? Nini unayofanya ambayo imeonyesha umemjua Mungu? Anakuambia lazima uwe mkamilifu kama baba yako. Baba yako hafanyi mvua inyeshe pekee kwa watu wanaotenda mema. Katika mipango yake ameona kuwa ni bora kuonyesha, yani kutenda mema kwa watu wanaotenda mema na ambao ni waovu. Watu waovu wana biashara zao zinavuma. Watu waovu wana shamba zao zina mimea nzuri sana. Mungu hajasimamisha baraka zake kwao. Hajasema baraka zangu pekee ni wanaotenda mema. Anapea baraka hata kwa watu waovu. Anakuambia sasa wewe pia inafaa uwe kama baba yako, kama baba yako ya hakika ndio baba yako ambaye amekuzalisha. Kama umezaliwa na huyu baba, unafaa kuwa mkamilifu kama yeye. Unafaa kumpenda hata adui yako. Yule ambaye anakukosea unamwombea. Yule ambaye anakutendea mabaya unamtendea mema. Hiyo ndio kitu ambayo dunia haina uwezo wa kufanya hiyo. Hakuna dini ambayo inafunza mtu kufanya mambo kama hayo. Kwa sababu gani? Hawana uwezo. Hawana uwezo wa kufanya hilo jambo. Kwao hilo ni jambo la ujinga. Kwao hilo ni jambo la uzuzu. Yule pekee ambaye ameona kwamba alikuwa adui wa Mungu, lakini Mungu hakujali uadui wake, bado akamtuma mwana wake wa pekee akafa kwa sababu ya adui zake. Ndiye ataweza kuwa na uwezo wa kumpenda hata yule ambaye anamkejeli, ya kumtendea mema hata yule ambaye anamtendea mabaya. Upendo wa Mungu tunausoma kule venye niliwasomea tukianza. Hakujali wewe, si wewe ulimpenda Mungu, ni yeye alikupenda wewe. Yaani ile mambo ambayo mwenzako anafanya haifai kukuinfluence mapenzi yako. Mapenzi yako yanazalishwa kutoka yale mapenzi ya Mungu ambaye yameonekana katika roho yako. Kwa hivyo kile kitu ambacho kinaendesha mapenzi yako ni ile maisha mapya ambayo imeingia ndani yako wewe kama wewe ni Mkristo. Maisha mapya ambayo iko hapo ndio inafaa kukuendesha mapenzi yako, si ile kitu ambacho mwenzako anafanya. Hata mwenzako akikudharau, hiyo mapenzi bado ina maisha yake. Inapenda na inapenda aggressively. You love as if you're fighting with that love. Hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu yataonekana katika hii dunia. Haya mapenzi ndio hivyo yataonekana wazi katika hii dunia. Hatufanyi hivyo kwa minajili ya kuwafanya wasikie guilty, kwa minajili ati tuna matumaini ya kwamba mapenzi yetu kuna vile yatawageuza wawe watu wa upendo pia. Tunaifanya kwa sababu tuna maisha ya upendo ndani yetu ambayo yanatufanya tupende. Tunaonyesha upendo wa Mungu kwa dunia. Tunataka haya mapenzi ya Mungu yawe wazi kwa dunia nzima, ionekane kwamba kuna Mungu ambaye ana mapenzi hadi kwa maadui zake. Jambo gumu sana hili. Jambo gumu sana hili. Wengi wetu mtu akishakukosea tayari hasira ishapanda, kisasi kishapanda, tayari ushatamani, lazima anijue huyu, hawezi nifanyia hivyo mimi. Hivyo ndio binadamu tuko. Kuna dini ambazo zinafunza watu vivyo hivyo.
Dini za kufunza watu kisasi, dini za kufunza watu chuki, dini za kufunza watu kuwachukia wengine ambao hawana maoni sawa na wao. Wewe, mimi nakuambia kuna mwenye ambaye hana maoni sawa na wewe. Umeambiwa ufanyiwe nini kwake? Umpende. Kuna yule ambaye anadharau watu ambao wana maoni kama wewe. Umeambiwa ufanye nini kwake? Umpende. Kuna yule ambaye amekuwa amekukosea tangu uwe mdogo. Unaambiwa ufanye nini kwake? Umpende. Kuna yeyote anaweza sema amekuwa hivi maisha yake yote? Kuna yeyote hapa anaweza sema amekuwa hivi? Lakini kama Yesu anatuamrisha kuwa hivyo, ni kumaanisha ni jambo ambalo linawezekana. Linawezekana. Na nakuambia Yesu akitupa nguvu kuwa watu wa aina hii, mapenzi ya Mungu yanapoonekana hivi wazi katika dunia, hakika nakuambia hatuwezi jua ile miujiza ambayo inaweza fanyika. Hauwezi elewa ile miujiza ambayo inaweza tendeka hii dunia ikiwa kila mmoja wetu ataonyesha hii mapenzi ya Mungu. Mapenzi ambayo tunakuwa watu wenye uvumilivu, watu wenye kustahimili, watu wasio wa kujigamba, watu wasio wa kujivunia kwa maadui wetu. Mwenzako anapokukosea unaona ya kwamba ni dhambi imemweka chini. Amekuwa mtumwa wa dhambi, amekuwa mtumwa wa shetani. Na wewe ambaye una maisha mapya ndani yako, unafaa umuone huruma, ulie, useme Mungu Baba, naomba ya kwamba umuokoe. Ameshikwa katika mikono ya shetani. Na shetani anamdanganya, anampeleka kuzimu, na kuomba Mungu wangu umuokoe. Hivyo ndio Yesu alifanya akiwa kule msalabani. Hakusema hawa ambao wamenisulubisha Mungu wangu nataka uwachome motoni. Alisema Mungu wangu na kuomba wasamehe. Na tunaona mitume wakiendelea kuzidi kuwa katika imani yao, wanakuwa vivyo hivyo wao. Stefano alipokuwa anatupiwa mawe alisema nini? Mungu nakuomba usihesabu kosa hili, wasamehe. Na wanampiga mawe, wanamuua kwa kumpiga mawe. Yeye anaomba nini? Anaomba Mungu wangu wasamehe, usiwahesabie kosa hili. Amekuwa kama Yesu wake. Kipawa kisichowezekana hichi. Lakini tunamwona Stefano akilia hivyo, akipigwa mawe. Wewe hujapigwa mawe na bado tayari ushamchukia mwenzako. Wewe hujapigwa mawe, haujapigwa viboko, na sasa ukipigwa viboko utawezana kweli? Si chuki itainuka na itakumeza. Tupigane, tupigane, tuwe watu wa upendo. Haya mapenzi ni warfare. Sisi tuko hapo na martial arts. Bruce Lee. Martial arts yetu ni nini? Ni upendo. Tunapigana kwa mapenzi. Mtu akikukosea unampenda zaidi. Amen. Usiwache hili neno liende litupite hivyo. Tusiache hili neno litupite. Watu wamwangalie huyu Yesu na wamtamani na waende kwake. Na katika kuja kwake umuombe akufunze kupenda kama yeye. Akugeuze roho yako kila siku baada ya siku, ujione kwamba unazidi kuwa mtu wa upendo. Na imesemekana kwamba kama unapenda basi inaonyesha kwamba huyo Mungu yuko ndani yako. Hiyo ndio itakuhakikishia kwamba hakika wewe ni mwana wa Mungu na hakika utamuona hiyo siku ya mwisho. Tusimame na tuombe.